Ladies and gentlemen, I know that some of you might cancel me for this one, but let me tell you one thing. You see this ODM Linda Mwananchi camp that is being spearheaded with Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo, Osotsi, na Babu Owino. I can compare them with the One Kenya Alliance that was being spearheaded with Kalonzo in the past years. Why this video? Hii ndio kitu tunataka kuongelea, because these camps zina share two similar characteristics that if you are a keen political observer, bro, uta observe. And truth is, this movement kama itaangaliwa ama what a change on this, bro, let me tell you one thing, this Linda Mwananchi camp might or will work with William Samoei Ruto and probably say two term. Not this is what we are going to measure on this video. But before I deep dive into this video, I just want us to take a second or two to like this video, comment telling us where you are watching the video from, if you are in or outside the Republic. And most importantly, ladies and gentlemen, don't forget to subscribe to our YouTube channel, because by subscribing to our YouTube channel, you automatically support the work of the Lord that we are doing on Creative Silas TV. At last, we are only 8 subscribers away from hitting 1,000 milestone. Ladies and gentlemen, why is ODM Linda Mwananchi movement can be compared to ile ya OKA that was being spearheaded with Kalonzo Musyoka? Ladies and gentlemen, you see, the first reason why I think that ODM Linda Mwananchi camp has a high probability of working with none other than President William Samoei Arap Ruto is the group or personal target. In the Bible, tunakuwa na historia ya Jesus and the betrayer who was called Judas Iscariot. And truth is, Judas Iscariot, who was a disciple of Jesus, alibetray Jesus for only 30 pieces of silver. You can compare the Judas Iscariot story na none other than hii yenye Winnie Odinga recently tuliona ikifanyika, cause truth is, after Winnie Odinga akapigia Oburu Odinga kelele, aka rally hivi, sijui ilikuwa ni maandamano as a sign of protest, bro, she was recently called na akapewa post ya kukuwa the ODM party deputy party leader. And trust me you, So kama ameshasaliti akina Edwin Sifuna, tell me who will they again trust, huh?
Hello? Hello? ODM! ODM! Ay, nilisahau hii kelele ya watu wa Nairobi bana. Chama imerudi. Chama imerudi. Tuko na chama. Hebu simama waonyeshe tuko na chama hapa hapa Nairobi, tuko na chama. Asanteni sana. Wow. Asante, asanteni. Asanteni sana. Hey, leo top chocolate.
Her mother pia alipewa kazi na William Samoei Ruto, na from one term so easy, these two people are busy chanting two term. So trust me you, if I'm telling you that hii camp haina mwelekeo, and maybe one day, one time, you guys will come and confess on this channel that, you know, Silas ulisema kweli, it will be already late. And trust me, kama kitu imeendelea hivi na the Judas Iscariot, what we are seeing on this camp will continue, bro, let me tell you that ODM Linda Mwananchi is going nowhere and itaanguka, itaanguka the same way Walker ili collapse ile yenye ilikuwa inaleadiwa na Kalonzo Musyoka. So secondly, ODM Linda Mwananchi leader, in this case I'm speaking of Edwin Sifuna, cause hakuna mtu mwenye ametoka hapo direct akasema ati anataka kukuwa party leader, si ndio? ODM, huyu jamaa amekataa kutoka ODM, amekataa kutoka ODM cause here is Edwin Sifuna akipiga kelele that izitoka ODM.
Oh, Sifuna, leave ODM, you go and form another party. We are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party, bwana. Watuue tu kama watatuua, lakini tutakuwa hapo ndani. Baba hakulea waoga, as I've told you. And we have all contributed to the standing of the party. You cannot tell Karoli to leave ODM. He's the owner of ODM. We are all owners of ODM. All of you who pay taxes. ODM is a taxpayer-funded institution. All of us have a stake. Even if you're not a member of ODM, you have a responsibility to fight for these great institutions of democracy, such as political parties. So therefore, I want to just give a few people.
Ladies and gentlemen, tell me, hata kama unataka kuform a coalition, because politics is always about interest and Your interest and my interest tunakuja tunazimerge together, then tuna meet interest ya our follower. Trust me. Juu William Samoei Ruto ako na UDA, Edwin Sifuna ana party at this time. ODM Linda Mwananchi, hiyo ni a movement, not a political party. Me, I hope that with this all momentum sa easy Edwin Sifuna angekuwa na his own solid political party na angekuwa anapiga none other than President William Samoei Ruto na e party. So saa hizi jamaa yani they don't even have anything. Now we know momentum is momentum. Momentum always die. You can remember ya Gen Z, ile ya finance bill ilikuja ikakufa mpaka ni kama Kenya haikuwahi kuwa na any form of revolution. And you know Kenyans watu wenye na move on haraka. Si mliona juzi walikuwa keen na wakarealize ni kama the momentum ilikuwa inarudi chini, ikawa force waende wapige campaign moja kali pale Ukambani. So with me, what I can say in this case, if Edwin Sifuna anataka kutuonyesha ati he is serious, he better quit that ODM. Kama hataki kuquit, then atuambie tu that is yeah, wow, ni wale watu wenye wamewekewa double chance. So if by any chance William Samoei Ruto atawa turn back against them, then the other ODM itakuwa na a space yenye wanaweza ingiza kichwa. Thirdly, you see, mtoto wa nyoka ni nyoka, and trust me you, all these ODM Linda Mwananchi students, these are students of none other than Raila Amolo Odinga. A good example is Babu Owino, bro. We used to know that Raila Odinga alikuwa jamaa mmoja alikuwa anaita maandamano, twendeni maandamano Tuesday, and if you think I'm lying, is some of the tapes. Anaita maandamano, then after people wakishatokelezea kwa hizo maandamano, bro, trust me you, after that protest, after people kutokelezea kwa hizi maandamano na watu kukufa, jamaa atapata the reason of bargaining na serikali. Na all of a sudden, poop, serikali inampea some post, then mtakuwa mnamsikia anakuja na nyamaza, ni kama hakuna kitu yoyote yenye ilikuwa imefanyika. So this is what we are going to see and witness again if you continue to behave the same way tuna behave now. Edwin Sifuna kama atatoka directly, watuambie what is their main agenda, what does they want to fulfill, because we understand that one, mtoto wa nyoka ni nyoka, and trust me, venye hao watu wana move, The same politics that Raila Amolo Odinga alikuwa anacheza ni the same politics, the populist politics that Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Orengo, because we can't say that Orengo is a Raila Amolo student. Tunasema huyu jamaa alikuwa pia yake. You can remember 1992 venye walikuwa wanakuja, this was among his key rival in Nyanza. But trust me, our my students wa Raila, they are playing the exact politics that Raila Amolo Odinga alikuwa anacheza. And if you think I'm lying, hii channel iko hapa na iko hapa open. Trust me, kama tutakuwa tumefika 2027, you will come and tell us, bro, ulisema hivi and kitu yenye ulisema ndio kitu yenye imefanyika, because politicians are always there for their own personal interest. Recently Edwin Sifuna alisema hizi maneno, not
Bishop, naomba kwanza uniruhusu nizungumze nikiwa hapa kwa heshima ya madhabahu hapa juu. Wengine wetu sio wasafi kama nyinyi. So, as a bishop of this facility, please allow me to speak from here so that we can keep your sanctuary clean from where the word of God will be proceeding every Sunday in this cathedral. Si ndio? Munaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tangu tuonane watu wa Ruai, tangu tuonane vile ambavyo praise and worship yetu imefanya hapa, mimi Mungu amenibariki, naruka kama tai, lakini ile kitu imenishinda ni kudance. Hiyo mtanisamea. Kwa hivyo dancing ilivyokuwa ikiendelea hapa, move zangu sio kama za Janet na hao wengine, na zile za praise and worship walikuwa hatari sana. Tuwapige makofi.
My words, hizo ilikuwa ni maneno ya Edwin Sifuna akiwa kwa kanisa. So huyu jamaa alikuwa akimaanisha nini hapa na gari yake kuwa na bendera? It simply meant that if William Samoei Ruto amempatia a chance ya kukuwa maybe a CS or a PS, bro, jamaa hata Angalia nyuma. He will automatically sign the treaty na atakuwa kama akina Mbadi waanze kupreach the two-term narrative. Anyway guys, let me know your own thoughts on comment section. How can you, unaona hii movement ya Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Orengo inaenda wapi? Cause mimi sioni mahali inaenda. At last, I was your host Silas. Till next video. Bye bye.